Wiki hii ya AZAKI ni wiki ambayo ni ya muhimu sana. Ni wiki ambayo inatupa jukwaa la kutoa sauti hasa wananchi wote wa Tanzania, makundi yote. Sisi TGNP tunapozungumza tunazungumzia masuala ya ujumuishi, masuala ya makundi yote kushiriki. Na napongeza sana jukwaa hili kwa sababu ni jukwaa ambalo limezingatia sana masuala ya ushiriki. Kama tunavyofahamu, dhima kuu ya wiki hii ni sauti, dira na tunu ya uthamani. Na linatoa nafasi, jukwaa hili linatoa nafasi ya kushiriki na kushirikishana sauti za wadau mbalimbali wakiwemo wanawake, wanaume, watu wenye ulemavu, vijana, kuhakikisha kwamba sauti zao na masuala yao yanasikika. Lakini mimi kwa leo nitazungumzia sana upande wa wanawake. Katika wiki hii kuna nafasi nyingi za wanawake ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya kuwapa fursa wanawake kutoa sauti zao, kusema masuala yao ili yaweze kusikika. Nitazungumzia hizo nafasi baadhi. Nafasi ya kwanza ambayo itaandaliwa na Mtandao wa Jinsia Tanzania, lakini pia ikishirikiana na Stanbic Bank, itazungumzia sana masuala ya dira 2050 na ushiriki wa wanawake. Tutaangalia dira ya 2025 imetekelezwaje, iliingiza masuala ya kijinsia, lakini pia tutaangalia kwamba mafanikio yalikuwa ni nini, changamoto zilikuwa ni nini, na Tanzania tunayoitaka 2050 ni Tanzania ya aina gani, hasa sisi wanawake tukihakikisha kwamba masuala ya wanawake yanaingia kwenye dira hiyo. Lakini kikubwa zaidi pia uwekezaji katika dira. Tunaona kwamba kuna changamoto kubwa sana, masuala yanayohusu ujumuishi hayatekelezeki kwa sababu uwekezaji wa rasilimali umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo tunafanyaje kwenye dira 2050 swala la uwekezaji wa rasilimali kwa ajili ya kutekeleza sera zetu, mipango yetu liwe ni kipaumbele kwa kutumia kipenyo cha bajeti yenye mrengo wa kijinsia, mipango yenye mrengo wa kijinsia.